Pasina shaka yoyote uko salama na uko vizuri. Karibu sana popote pale ulipo katika taarifa zetu mbalimbali. Tunayo taarifa ambayo imetufikia hivi punde. Unafahamu kocha Didier Gomes ambaye ni kocha wa El Merreikh, na tunazo taarifa tuzipokee hivi punde kwamba ikiwa zimebaki siku 3 kuelekea kwenye Champions League, tetesi zinasema kwamba kocha wa El Merreikh Didier Gomes, zimebaki kama wiki 3 hivi kuelekea kwenye Champions League. Tunaelezwa kwamba kocha El Merreikh Didier Gomes amevunja mkataba na klabu hiyo ya El Merreikh. Gomes anahusishwa kutua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama yuko kwenye ofa hizo na vilabu vingine vya Tunisia pia vinamhitaji. Sasa nipo na Joram Sumari. Joram, Tunazungumzia hili ambalo limeweza kutokea kwa Didier Gomes ambaye ni Mfaransa.
Naam.
Huyu amekuwa akihusishwa, ni miongoni mwa makocha watatu waliopewa kipaumbele akiwemo Ibenge, yeye pamoja na Micho, lakini yeye anaonekana kupewa kipaumbele zaidi hata mara baada pia ya kuweza kuvunja mkataba dhidi ya El Merreikh ambao pia wako kwenye kundi moja dhidi ya Simba. Hii inaleta taswira gani?
Kikubwa zaidi unajua sasa hivi kila kocha ambaye anavunja mkataba ama anaomba kupumzika katika timu zake ama timu yake hususan kutoka ukanda wetu wa Afrika, moja kwa moja anahusishwa na taarifa za kujiunga na Simba. Hii ni kutokana mpaka hivi sasa Simba hawajamtangaza rasmi kocha mkuu wa kikosi hicho ambacho kinashiriki michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuomba kusitishiwa ama kusitisha mkataba wake kocha wa El Merreikh, moja kwa moja tetezi zimekuja kwamba ni mtu ambaye anahusishwa kuja katika klabu ya Simba. Inaweza ikawa ni kweli kwa sababu Simba mwenyewe jana kupitia Haji Manara na CEO wa Simba wenyewe wamesema kwamba miongoni mwa makocha ambao watawasaini ama watamchagua ni kocha ambaye ana CV kubwa, analifahamu vizuri na vema soka la Afrika. Kwa hiyo anapoondoka mtu kutoka klabu ama unaposikia kocha kutoka klabu ya El Merreikh ya Sudan ambayo ni miongoni mwa timu ambayo ina historia kubwa sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa, moja kwa moja lazima taarifa au zihusishwe kuwa na yeye anakwenda kujiunga na klabu ya Simba. Kama Simba ni kweli wapo serious, lazima muhitaji mtu ambaye ana uwezo, yani ni kocha wa level hizo za juu, level kutoka kwenye hizo timu ambazo za level ya juu kidogo kuliko Simba, timu kama El Merreikh ya Sudan, timu kama National Real, timu kama TP Mazembe, Sivita. Ni kitu ambacho kwa hivi sasa kimekuwa ni kizuri kwa Simba kusikia makocha kama hao wanatajwa, Florent Ibenge huyo kocha kutoka El Merreikh ya Sudan, Micho ambaye amefundisha timu ya taifa ya Zambia, amefundisha timu ya Uganda vile vile, amefundisha vile vile pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kutajwa kwa hawa makocha ambao tunasema kwamba kwa namna moja ama nyingine wana ufahamu mzuri sana na mashindano ya kimataifa, hasa hususan klabu bingwa, wanajua tamaduni za Afrika zikoje, zile fitna za ndani na nje ya uwanja. Naamini ni kitu ambacho kama watawapata, yani kama watampata mtu ama miongoni mwao mwa Florent Ibenge, Micho na huyo kocha kutoka El Merreikh ambaye ametangaza mataarifa zilizopo ni kwamba ameamua kusitisha mkataba wake na El Merreikh. Naamini itakuwa ni kitu sahihi kwa Simba. Siamini kwamba Simba wanastahili tena kwenda kumchukua ama kumpata kocha ambaye labda afundisha timu za kawaida, ni timu ambazo hazina quality ile, yani sio zile za level kama zile ama kama ambavyo Simba walivyo hivi sasa. Kwa hiyo kumpata kocha ambaye ana kaliba ile, kocha ambaye anafahamu mbinu na utamaduni wa Afrika, kufahamu kwamba michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ipoje, kitu gani ambacho kinamsaidia ama vitu gani ambavyo huwa vinafanya timu kufanya vizuri katika michuano hii. Naamini ni walimu sahihi hao ambao wametajwa, ama huyo mwenyewe ametoka El Merreikh ya Sudan, huyo Micho ambaye anatoka huko Zambia, Ibenge mwenyewe. Kwa hiyo kama Simba watawapata mmoja ama watampata mmoja kati ya hawa, naamini watakuwa wamelamba dume moja kwa moja, hususan katika hii michuano ya kimataifa, kwa sababu wao kuna kitu ambacho wanakwenda kukiongeza ndani ya klabu ya Simba, kwamba Simba hawakuwahi kuwa na kocha mwenye sifa hizo, mwenye CV hizo za kwamba ni miongoni mwa wale makocha ambao ukiwataja wana CV kubwa, ama ukiwataja makocha ambao wana mafanikio katika bara la Afrika, kwa mara ya kwanza watakuwa wamewapata makocha wa design hiyo, kwamba ni makocha ambao wamefundisha timu kubwa, ni makocha ambao wana uzoefu mkubwa kuhusiana na michuano ya klabu bingwa na michuano ya ndani ya bara la Afrika.
Ni moja kati ya vitu ambavyo umezungumza. Sasa tubaki hapa hapa kwa Didier Gomes, huyu kocha wa El Merreikh ambao Simba wako naye kwenye kundi moja, kundi A. Hii inaleta picha ya aina gani? Nataka tuzungumzie hapo haswa kwamba ni wapinzani wao kwenye kundi moja, kwa maana kundi A, lakini wanaenda kukutana au kwa mfano ndio akawa kocha. Hii inaweza kuwa na faida gani kwa upande wa Simba, lakini ikawa na hasara gani kwa upande wa El Merreikh ambaye yeye ndo alikotoka?
El Merreikh watakuwa na hasara kwa sababu ndo kwanza pamekucha, naweza nikasema hivyo, tofauti na Simba walau kuna wiki mbili tatu zimepita ama wiki mbili hivi zimepita wakijiandaa kumpata kocha mpya, lakini wao imetokea kama dharura tu kwamba kocha ametangaza hivyo na imekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa Simba watakuwa na faida tofauti na El Merreikh, kwamba El Merreikh walikuwa na 100% kwamba bado kocha anaendelea, yani bado kocha yupo katika mkataba, bado kocha angeendelea kuinoa timu hiyo, lakini inapokuja taarifa za mapema lazima wewe kama kiongozi ama kama ni sehemu ya kikosi cha El Merreikh lazima msheki kidogo kuingia tena sokoni kumwangalia mwalimu mwingine ambaye ana uwezo wa kuja kukaa ama kukaa katika kile kiti akiongoze ama aongoze timu ya El Merreikh. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanaweza kama watampata, wana faida mojawapo kwamba wanakwenda kumchukua mwalimu ambaye ameifundisha ama anaifahamu timu ambayo wapo nao katika mashindano. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kama Simba watamchukua alama 3 dhidi ya El Merreikh ama alama 6 dhidi ya El Merreikh, kwao zitakuwa rahisi sana kuliko El Merreikh kuchukua alama 6 dhidi ya Simba, kwa sababu Simba watakuwa na mwalimu ambaye anajua kwamba El Merreikh ni mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi, ni eneo gani ambalo pana udhaifu, tofauti na mwalimu wa klabu ya El Merreikh ambaye atakuja yeye atakuwa ndo kwanza labda atazame Simba kwenye video ya clips za YouTube kuiangalia Simba iko na ubora katika eneo gani, Simba wako vipi, nani mchezaji hatari, tofauti na Didier ambaye yeye moja kwa moja anakuja na vitabu vyake akiwa na ramani ya vita kwamba hawa El Merreikh wakiwa katika uwanja wao pale Khartoum Sudan wana ubora huu, mchezaji gani ambaye ni hatari. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba El Merreikh ili tuwakamate inatakiwa tumkamate mchezaji fulani ambaye huyu ndio key player, ndio mtu ambaye ni hatari, mtu ambaye anatengeneza mashambulizi, anaamua kwamba timu iende mbele kwa wakati gani, anaamua kwamba timu icheze mpira wakati kwa muda gani, au timu ipooze mpira kwa muda gani. Kwa hiyo naamini itakuwa ni faida kubwa kwa Simba kama watafanikiwa kumpata, na umeona kabisa kwamba Simba kwa hizi tetesi ambazo wamekuwa hizi ambazo zimetokea za hivi karibuni za makocha kwenye kundi lao ni timu moja tu ambayo hujasikia kocha wao akihusishwa na timu ya Simba kujiunga na timu ya Simba National Real, lakini hao Sivita Kongo Ibenge amehusishwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba wao wanalenga kwamba tumbomoe, yani tuibomoe moja ya timu tuibomoe mojawapo ya timu ambayo tupo nao katika kundi moja, kwamba ikishindikana kwa El Merreikh basi twende kwa Ibenge wa Isivita, ikishindikana kwa Ibenge basi twende kwa El Merreikh. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama watafanikiwa, yani kama watafanikiwa kuizima moja ya klabu moja kumchukua kocha wao, naamini itakuwa ni jambo ambalo huenda likawasaidia Simba hususan katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Labda tutazame kwa jicho lako Joram, tukiachana na hichi ambacho kimeweza kutokea kwa muda mfupi kwa huyu kocha kuweza kuresign huko El Merreikh Sudan. Wewe jicho lako hasa ni kocha yupi ambaye unaona itakuwa ni rahisi? Kwa sababu watu wanasema Ibenge inaweza kuwa ngumu kwa sababu yuko na kikosi cha DR Congo, lakini pia anasimamia AS Vita. Ni kocha yupi ambaye kwako wewe, kwa tetesi na kwa jicho lako na pua yako ya kihabari umeiona inaweza kuwa rahisi kwake kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa nyumbani nchini Tanzania?
Yani miongoni mwa makocha ambayo yani hao makocha ambao wametajwa, huyo Ibenge, huyo Micho, wao wenyewe wamekuwa wakikanusha kwamba wanasikia tu, lakini tofauti na huyo wa El Merreikh kwamba sikuwahi kumsikia yeye mwenyewe akiulizwa kuhusiana na taarifa hizo akawa anakanusha. Kwa hiyo labda inaweza ikawa rahisi kwa huyo El Merreikh akaja kujiunga na Simba, tofauti na wakina Ibenge ambao kila wakiulizwa na wanahabari Wamekuwa wakali, yani wamekuwa hawataki kusikia kuhusiana na taarifa hizo ama tetesi hizo za kuhusiana na klabu ya Simba. Lakini Micho vile vile umemsikia hivi majuzi alikuwa hataki kabisa kusikia. Lakini kuna kocha Logarusic ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Zimbabwe ambaye vile vile alishawahi kupita katika kocha ya Simba, ile Simba ya kina Amri Kiemba, mmoja kati ya makocha ambaye walikuwa ni wakali kweli kweli, wakorofi.
Yes.
Yeye pia anahusishwa kujiunga na Simba na taarifa hizo zipo kutokana na wasaidizi wake, kwamba msaidizi wa timu ama kutoka kule Zimbabwe amekuja hapo katika klabu ya Simba kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kuwepo na taarifa kama hizo, wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba huenda Logarusic akawa kocha wa Simba, lakini unapoziona tena picha za Ibenge akiwa na CEO wa Simba unabaki tena kushika kuweka mikono kichwani kujiuliza ni kipi, ni kipi, yupi ambaye atakuja. Na sasa hapo ndo tunasubiri taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba kuona ni nani ambaye anatangazwa kuwa official kocha wa klabu ya Simba. Lakini kwa makocha ambao wamekuwa wakihusishwa, naamini kabisa makocha ambao hakuna mtu ambaye asetambua uwezo wao, lakini na CV zao ndani ya bara la Afrika.
Bana, nikushukuru kwa muda mwingine tena kwa mchango wako huo. Tumezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni kufahamu kocha ambaye anakuja kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck ambaye yuko FAR Rabat ya Morocco.
Asante sana.
Wakati mwema. Bana, huyo ni Joram Sumari kwa mara nyingine tena tukizungumza hapa kwa kiasi kikubwa manufaa makubwa pia. Simba wanaelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali, makundi kuelekea robo finali, na hivyo wanahitaji kocha mzoefu, na mara baada ya kuondoka kwa Sven Vandenbroeck, na hivyo hali ndivyo inavyokwenda. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutane wakati mwingine tena kunako uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Lakini unaona nafasi pia kuweza kuniandikia maoni yako hapo, kipi ambacho unakiona mara baada ya kocha wa El Merreikh Didier Gomes, Mfaransa huyu, kuvunja mkataba dhidi ya timu yake hiyo ambayo na yenyewe pia iko kwenye hatua hiyo ya makundi dhidi ya Simba kwenye kundi moja, kundi A.